Hapo. Hapa. Talia sasa hivi. Pita kale yako tu nao.
Sasa wewe unaweka mkono nyuma na unaweka ulinzi gani?
Hapo tale kwa ukali wa utembeaji wapo kale yako unalia. Huo kale yako unalia hata Mungu na.
Hivi wewe mdogo anti, yaani unaona kabisa unatuiga, unaona safi kabisa. Vibaya dhambi Mungu hapendi. Wewe mtoto mzuri, sema kama una shida usaidiwe, lakini sasa unaiga kipofu wewe. Hey.
Mbona tabia zenu mbaya?
Sio vizuri, nafikiri sisi tumeomba.
Nyimbo tabia zenu mbaya.
Nafikiri tumeomba.
Unakuwa mnaiga tu.
Sio vizuri. Sehemu nyingine utapigwa bomba. Shauri yako.
Kwani nyinyi ni akina nani?
Ah, itatujua.
Ata atuone hivi.
Anazuga. Huyu anazuga huyu hapa.
Unafanya tuone? Unatuona wewe. Unataka kuniambia wewe kweli wewe uoni?
Au nataka hela tu hapo.
Au unataka hela?
Ah, nataka hela.
Sema usaidiwe.
Sema.
Maneno gani mnazungumza kwa kaka zangu hayo jamani eh?
Kwa hiyo hauoni.
Sio kila mtu mnayemuona yuko hivi anaiga. Wengine ndivyo walivyo.
Unasema anaiga huyu.
Eti chako na nani eti?
Unafanya utuoni?
Kwa tuone hapo.
Utuoni?
Mbona siwaelewi jamani?
Kwa kitu kinatikisika.
Kinarukaruka.
Ah.
Vipi?
Vitu gani mnanifanyia?
Hatukufanyii chochote, yaani unajua tena.
Siwaoni jamani, naombeni niambie nyinyi ni akina nani?
Ah.
Sisi ni mapoyoyo mapaka tusiofanana, mataira sisi.
Chama mataira. Sisi. Chama sisi si mataira.
Sisi mataira kabisa, tumeogwa sina bimdashi, yani madha. Tupate hela siku.
Mama yetu mwenyewe katuloga.
Kwani kawafanyia hiyo?
Tena fanya hata mimi kanifanya huyu hapa kamaliza kabisa.
Kuna wewe miguu yako imekakamaa sana bwana.
Hiyo.
Unataka kuniambia wewe kweli uoni? Mimi nimevaa nguo rangi gani hapa? Hujui kweli? Ngoja nimtege.
Kwani haoni? Oh. Dada uone. Pole. Hata uone. Ah, kwani haoni? Haoni. Haoni huyu hapa.
Aoni, jifiche basi. Sogea bana.
Sasa tuge mkapi.
Kaa kwa kule.
Hata siendi.
Samahani kaka zangu, naomba mnielekeze njia ya kutokea Mwananyamala kwa Manjunju.
We dada usitutege wewe. Afu we kipofu gani umependeza namna hii? Umekula umini wa maana anakuvalisha nani kwanza wewe?
Jamani kaka zangu, niambieni basi kama mnanisaidia, mbona
Siendi.
Mimi hapa nataka nikusaidie.
mnakaa kimya? Basi nipelekeni au nielekezeni tu mwenyewe nitajua.
Na mwisho mwisho. Kwani hapa anti umefikaje? Kwa sababu wewe zombi.
Mimi naona mnanisumbua tu, kama mtaki kunisaidia basi niambieni niondoke.
Wewe unaiga. Wewe unaiga, una lolote unaiga.
Ngoja kwanza anti, hem subiri. Oya, sogea basi.
Mimi naona mna
Sasa tokea sasa unataka kwenda wapi?
Usinisogee hapa kwa hapa hivi.
Sasa lazima ukae hapa.
Hem subiri basi usiondoke mama mdogo.
Una na fitina huyu.
Ni kwamba mimi nasema mume wangu wewe anapita dogi hapa, ala haula la kuwata.
Kaka huyu.
Haya mambo mengine kutegana si jibwa hili. Mbwa kama farasi.
Kwani mbwa huyu?
Yule mbwa yule hapana.
Mbuzi yule. Yule mbuzi. Mbuzi.
Mbwa yule bwana.
Yule. Yule mbuzi beberu.
Sasa anti sikiliza. Mimi nasema kama kweli wewe kipofu Mungu akutangulie. Lakini kama unaigiza kama maigizo yetu mabovu haya ya Tanzania, Mungu atakutia jini. Jini ekaeka, utahangaika, utavurura wewe mpaka uingie kaburini. Na kutakia safari njema. Wewe pita huko huko, fimbo yako moja kwa moja pale mbele kuna njia panda pale. Kwa zile njia panda ukifika, elekeza kwenye kitovu. Angalia kitovu chako. Fimbo lake limeanguka, ngoja nimuokotee.
Asibiri nakota mimi hapa.
Ngoja wewe, subiri.
Nakota mimi hapa. Ah. Aokota ushashinda tayari.
Subiri labda, punguza muka.
Utoki tayari.
Aya, simama basi. Mdogo. Yaani asante kwa kushukuru, lakini wewe mtoto da umeumbika. Haya, kwa heri. Kwa hiyo njia ndo kama nilivyokuambia ile pale. Wewe nenda tu.
Haya, asanteni.
Wasalimie Mwananyamala, nitakuchimbukia siku moja wewe. Nitakuchinjia maguu. Mtoto amependeza. Mtoto anawezele.
Wapendeza.
Ama kweli kizuri akikosi kasoro.
Unaitwa nani?
Unaitwa nani wewe?
Diana.
Yeah.
Diana.
Ah, yeah. Yeah. Yeah.
Diana.
Yaani kapendeza.
Sana Diana.
Jana mzuri.
Nzuri sana.
Mzuri jana. Jana mzuri kweli.
Ah.
Dada, dada, samahani kidogo, samahani. Tunaweza tukazungumza labda kidogo na wewe kidogo. Samahani kidogo, please. Sio basi pembeni.
Wewe
Utajua tu kwa sababu unajua tunapokutana ndio tunafahamiana. Ndio. Samahani kidogo. Mambo ni vipi? Yaani shwari, au sio eh? Tangia nimetokea kule, kwa kweli nimetokewa sana kushangazwa na wewe. Unajua moyo ulilipuka sana na ndani ya moyo wangu. Toa basi hata headphone, unajua ni dharau.
wewe shida yako simesikia.
Ndio maisha. Unajua kitu kimoja, unaona hata hii lami uliopita wewe zamani ilikuwa sio lami, sisi tunajua ni wazawa wa hapa, ilikuwa ni bwawa, tulikuwa tunavua pelege pelege wengi kwenye hii.
Hebu ngoja kwanza, ulichonitia hapa nini kwanza?
Ndio hivyo, ni ugumu sana kutongoza, lazima uzunguke sana ndio uonekane una bidii. Ndio, mtoto ni mrembo sana, yani sana, yani
Hivi mimi naweza kaa mrembo mimi? Mimi nafanania na warembo.
sana, yani ni kweli wewe ujioni eh?
Shambwa.
Ngoja nikwambie kitu, ni ukweli ni kimoja tu. Unajua wewe ni mrembo sana sana, kwa hiyo mimi nimetokea kuwa na upendo kwako, yaani kweli na upendo na wewe. Unasemaje mtoto?
Ulichonitia.
Ndio nilichokuitia ni upendo, yaani ni upendo, yaani tuwe mimi mtu na mwenzie mwenza. Unajua ni mweupe sana, alafu ni mrefu. Unajua kama tutazaa mbegu itakuwa mbegu katika maisha ya dunia, na Roho atatubariki, tutatoa mbegu na kwambia Jesus Christ. Yaani hata kijana amevutiwa na maneno yangu. Inaonyesha ni jinsi gani kuna upendo wa Bwana hapa kwenye himaya ya Roho. Ndio maisha.
Oye, inakuwaje huyu nani huyu?
Mtambulishe mimi kama nani?
Acha basi usira unaondoka.
Ah, sio usiniletee masuala ya kisera.
Mambo mengine bwana akipumbavu.
Au sera upumbavu kitu gani bwana?
Ah. Si uniulize tu kawaida, mimi nimekuwa jua unaona mimi
Msigombane, yani
Ah, poa.
nimekuwa jiwe mimi.
mweleweshe tunaanzia wapi?
Oya, wewe unachotaka nini kwa huyu hasa?
Oyo, kwa kukufahamisha mimi ni kijana ambaye ni kwanza ni mcha Mungu sana. Umeona? Kwa hiyo huyu bibi nataka awe wangu. Si wanasema wenyewe wazungu wameweka love.
Wewe unataka jiko ina maana, si ndio?
Ndio jiko langu nichukue exactly.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja, kama unataka masuala ya jiko, unaenda dukani pale, unaenda kununua jiko la Mchina au kama vipi unaenda kwa Makonde moja kwa moja unaenda kukutengenezea majiko ya mfinyanzi.
Ndio. Ndio. Na
Lakini sio huyu. Huyu mimi ni mali yangu.
kijana, jiangalie kijana, unapotea.
Nishatoa barua, nishatoa posa, nishapeleka advance, nishapeleka kila kitu.
Ndio.
Yaani kwa mimi natambulika hivi. Nikiingia nasalimiwa, nikiingia napokelewa. Mimi ndo nakwambia sasa wewe unataka kusimama simama naye nini?
Ngoja, unajua kijana, rudi kwenye njia iliyonyooka. Umepotea.
Ngoja. Wewe hujamwambia mimi nani kitani hapa wewe?
Mimi na muonekano wa kumuoa huyu.
Oya mpotezee basi, ondoka zako, sifa zako basi.
Wewe unajua mimi dojo moja na Michael Jackson.
Sifa kijanja basi.
Nani?
Mimi hapa.
Ah, wewe angalia.
Shapiga ngumi sana wewe.
Du.
Oya, oya.
Mimi ndo nakwambia ujue.
Utafanyaje?
Oya, sifa basi.
Nini bwana, nilikuwa ni kazi na mimi.
Ondoka basi.
Potea.
Ondoka basi.
Jamani.
Nitakufanya kitu mbaya sasa hivi.
Ni gani?
Oh, nitakuumiza, nitakuumiza.
Oya, ondoka basi.
Utafanyaje?
Nakwambia nitakuumiza.
Emu. Jamani, ngoja nikwambie.
Oya mwambie nitakupiga ngumi dabo dabo.
Ngoja kwanza, anasema ngumi dabo dabo.
Usikiza? Alafu huwa sichagui pa kupiga mimi.
Jamani, ngoja nikwambie, mimi nimeokoka. Hata kama utapiga ngumi yako, nitasema kwa jina la Bwana ngumi itageuka mkate.
Oya wewe unaongea kitu gani? Mbona simuelewi huyu?
Oya, nipoteze sasa, uondoke au vipi?
Unajua mimi simuelewi, unajua huyu?
Eh? Potezee basi.
Au sio?
Tusipigane, tusipigane.
Sikiza, mimi unajua simuelewi, unajua huyu?
Tusipigane.
Nimwambie mimi nani ujue huyu?
Ndio nasema tusipigane, nimeshapotezea.
Mimi simuelewi, unajua simuelewi, unajua simuelewi, simuelewi.
Ndio.
Hela yenu.
Nishapotezea. Lakini
Au sio? Sikiliza, sio lakini unajua sikuelewi dogo.
basi, okoka, okoka kijana, okoka ndio.
Nenda zako basi au
Angalia.
Okoka.
Angalia vitu vya kusimama navyo, ushanielewa dogo wewe?
Hata mimi Hata mimi gaidi.
Nitakupasua pasua, ushanielewa? Wewe una ugaidi gani?
Bwana nini bwana?
Siaishe bwana, vipi unakuwa kama msela bwana?
Analetea masuala kijinga jinga mimi. Mimi nitamuumiza kweli ujue.
Nimesahau.
Umesahau nini?
Ninachukua naondoka.
Unachukua nini?
Ndio ninachukua naondoka.
Unachukua nini?
Ndio naondoka. Hata mimi vile vile ni mgaidi sana. Mgaidi sana.
Mwache, wewe mwache, mwache.
Mgaidi sana bwana.
Acheni basi bwana.
Mwache.
Hebu acheni bwana.
Mwache. Mwache.
Naomba.
Naondoka.
Mwache. Unaondoka ondoka.
Na mimi sasa nimekoma.
Unaondoka ondoka.
Acha sasa bwana.
Ndio nimeacha.
Tulia, tulia. Nataka nipige ngumi ya jino.
No, bwana, mwache bwana.
Ngumi ya jino. Ya jino ngoja.
Mwache bwana.
Ujino wapi bwana?
Niachie ngumi ya jino, wewe jino.
Naondoka, naenda.
Bwana mwache bwana.
Weka jino.
Naondoka.
Acha.
Jua linawaka sijapata kuona, kusema za ukweli. Sio mchezo. Mke wangu naye anaitwa nani huyu? Nishasahau jina tena. Mke wangu! Kayuni! Kayuni! Njoo hapa mke wangu.
Nimekuja mume wangu.
Mbona umependeza hivyo?
Nimeamua kupendeza. Sisi unataka mimi mwanamke nisipendeze? Mwanamke kupendeza ndugu yangu.
Ah, unanitisha unajua, kwa sababu kimazingira tunayoishi na haya maeneo kiujumla, kasumba tuliojijengea ni kwamba unapooga tu unaulizwa unaenda wapi, kutokana na utamaduni tuliojijengea.
Nimeamua kupendeza ili ukija mume wangu ukute mimi nimependeza.
Haya basi, nashukuru kama ndo hivyo. Wewe basi unapendeza kwa step, nisije nikavishwa kanzu.
Wewe hata usijali.
Nahofia huu muonekano na wewe jinsi ulivyo.
Usijali mume wangu, niamini.
Sawa sawa. Chukua kitu chochote basi uje ukae tuzungumze.
Haya, nakuja sasa hivi.
Haya, mimi nina mazungumzo nyeti na wewe leo.
Hai.
Sasa unakumbuka jana kwanza? Na nataka nikupe story ya jana kwanza kule nilipokuwa klabu Banga kule.
Nakumbuka vizuri. Kulikoni huko?
Ehe. Basi jana klabu Banga, japo sijakuhadithia jana kutokana na matinga niliyokuwa nimelewa jana. Si unajua nimeamka na miongova.
Mwenzangu, maana nikasema huyu jamaa tena vipi?
Mimi nilikuaga kwamba naenda klabu.
Na nikakwambia nenda.
Basi jana nilikwambia nitakuwa mimi na Sheikh Majaliwa pamoja na Thumani Berusha. Sasa kuna mtu bwana kazingua.
Kazingua vipi tena?
Na mimi kama unavyonijua nikirewa.
Unapojishebedua?
Nikirewa. Utanitaka mie?
Nikutake vipi ndugu yangu?
Umeona? Kuna jamaa alikuwa meza yetu kule klabu.
Huyo jamaa.
Kaikuwa meza yetu pale. Mimi nikikwanza kawaida ya pombe, ujue pombe bosi. Pombe akiingia kwenye akili ya mtu yoyote ni bosi yeye.
Naijua hiyo.
Alafu pombe anadharau, anamdharau kila mtu kwa sababu yeye ndio mtu wa mwisho, final say.
Ndio maana yake, kwa sababu anakuwa anakifanya hajui.
Ukishafanya tukio unapelekwa jela, pombe hataki kukaa sehemu mbaya, yeye anaondoka asubuhi, unaamka peke yako.
Ukinywa pombe unayofanya si unakuwa hujijui, hujielewi, imeshakupagawisha.
Yeye ndo anakuwa anakutuma pombe, ukilewa anakwambia vunja saiti mila ya watu, unavunja. Sasa yule mtu kajichanganya, kaikuwa meza yetu, vinywaji vikamwagika, vikavunjika. Vilianza kumwagika afu chupa zikavunjika. Sijui unaelewa?
Nimeshakuelewa, nimekusoma mpaka hapo.
Sasa na mimi pale akanikuta wenzangu wale wote wapole, ila mimi ndo nina mdomo. Mimi nina mdomo.
Kalianzisha.
Nikalianzisha. Piga domo na kuambia, piga domo, kumbe nimeingia choo cha kike. Jamaa kanikunja. Alinitatarisha makofi.
Ha, my God. Ha, mume wangu, umepona lakini?
Msubiri, usinishike. Umesema umemtaja nani hapo?
My God.
My God. Unaanza kunitaja mabwana wako wa zamani hapa eh?
Wala sio bwana wangu wa zamani.
Uko na mimi unawataja mabwana zako wa zamani?
My God si Mungu, jina la kizungu.
God mimi simjui huyo.